Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wakati huu Waislamu tumsimamishe mmoja wetu tuweze kupata kunolewa ili tuweze kuendelea na hadhara. Nafasi hii Sheikh Othman, nafasi ni ya kwako uweze kusalimiana na umma ulioko mbele yako. Tanza wewe inshallah. Karibu Sheikh. Inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu, amma ba'd. Tuseme nini katika hadhira ambayo mwenyewe Mtume amehudhuria? Kama hajaonekana kwa macho ya kawaida, kuna watu wanamuona kwa macho ya ndani. Utasema nini? Qur'ani zimesomwa, Qur'ani imesomwa. Qur'ani ni moja ila wasomaji. Qur'ani imesomwa na wasomaji. Lakini kasida imesomwa na vijana wetu. Lakini watu namna walivyokaa, walivyotulia, unawafananisha na watu wakiwa Arafa, namna wanavyotulia. Mimi kwa ujumla ni mwenyeji hapa, tuna wageni. Yuko Said Ahmad, Said Abbas bin Sheikh Ahmad, lakini yuko Sheikh Kisisi ibn Sheikh Munyamisi. Hawa ndio wageni, wametoka nje ya mkoa wa Dodoma. Mimi mwenyeji. Niseme moja tu kisha niwarudishie maiki. Kwanza tukushukuru ndugu yangu mwenyeji wetu pamoja na wenzako wote ambao mlioshirikiana kuliwezesha hili likafika kiasi hichi. Lakini kwa ukarimu wako tangu mwaka jana ulitualika tukaja, mwaka huu umetuita. Mungu awalipe kila la kheri. Ndugu zangu, niaseme maneno ya mwanachuoni mistari miwili tu kisha niache. Tukumbuke wakati tunazaliwa, kila mtoto siku ile anazaliwa alikuwa analia. Sitaki nieleze kwa nini alikuwa analia. Nachotaka kulengea, kama tulilia siku ya kuzaliwa, ni muhimu kutengeneza mazingira siku ya kufa tusilie. Tujitengenezee mazingira kama hivi, kuacha vitanda vyetu, biashara zetu, kila kitu chetu, tukawa tunakesha. Ndio yule anasema waladatka ummuka ya ibna adama bakia wannasu haulaka yadhakuna surura fa'amal liyaumi idha bakau dhahikan masurura. Anasema siku ulipokuwa unazaliwa na mama yako, yani kila mmoja, si wote tuna mama. Siku ile ya kuzaliwa wewe, wakati unazaliwa na mama yako, siku ile ulikuwa unalia.
Ewe mwanadamu, siku ile unazaliwa na mama yako, siku ile ulikuwa unalia, lakini wakunga kina bibi na waliohudhuria wao walikuwa wanacheka furaha. Wannasu haulaka yadhakuna surura, watu waliokuzunguka siku ile wakati unazaliwa, wao ukilia, wao wanacheka. Fa'mal, tengeneza mazingira, tengeneza uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ndio Mtume Muhammad, hana kosa lolote. Aliambiwa kumidai, simama usiku. Ni mtumi, hana kosa lolote. Sisi tutalalaje? Sisi tuna makosa mengi. Huyu bwana mkubwa anasema basi fanya mema yaje kusaidie wewe, uje uwe siku ile wao wanalia, wewe uwe ni dhahikan masurura, hali yako iwe ni ya kucheka, hali ya kuwa umefurahi. Kipindi kile mtu anakata roho, huja malaika anamuonyesha kule anako, anaelekezwa kabisa, anaonyesha kule anakoelekea. Ndio hapo utaona baadhi ya maiti, baadhi ya ndugu zetu waliotangulia, utaona uso umenawirika, anaonyesha tabasamu. Hakika haya yapo. Kuna watu saa ya kufa anafurahi, yani uso umebadilika, umenawirika, alafu mbona anataka kucheka? Tumeyaona haya. Ni kwa sababu ameonyeshwa kuna anakokwenda ni pazuri. Fa'amal, ile bwana anasema jitengenezee uhusiano wako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya amali mbalimbali, hangaika kama hivi kwa kufanya khairati mbalimbali, ili uwe wewe siku ile wao wakianza kukulilia kwamba ndugu yao wamekufa, wale waliofurahi wakacheka siku ile unazaliwa, siku ya kukulilia wewe, wewe uwe ni dhahikan masurura. Baada ya kutengeneza mahusiano na Allah, siku ya kufa ufe hali ya kuwa unacheka na una furaha. Ustadh Muhammad kuna kitu amegusa. Ustadh Muhammad bin Sheikh Maulid sema kutengeneza mahusiano na watu, pia kukaa na watu vizuri, jamaa, muhimu mno. Hata kama una mapesa, hata kama una mang'ombe, una majumba, Watu kwanza, watu kwanza. Ala bibi, wakati tuko wadogo, wazee wetu walikuwa wanatuambia kuna huku kwetu kuna kabila la Barbaigi lilikuwa linavaa ngozi, alafu ile ngozi wanapaka mafuta ya ng'ombe, kitu ambacho kwa yule ambaye hakuzoea alikuwa anaona ni kinyaa. Sasa wakituambia hivi, hata akija Mbarbaigi, elewa ni mtu amekuja akiomba maji mpe. Utengeneze mahusiano mazuri wewe, baina ya wewe na watu. Mtume wetu alikuwa anakaaje na watu? Na yeye ndio kuigwa. Watu wa marika yote, mradi ni mtu, hata kama si Muislamu. Sisi hawa naweza kuona tunaweza tukakosania kitu kidogo tu. Sisi ambao wote tunakubaliana hizi hadhara zinafaa na maulidi na tunaweza tukakosania kitu kidogo tu. Tutengenezeni mahusiano. Tengeneza mahusiano yako wewe. Baada ya kutengeneza mahusiano ya karibu na Mungu, tengeneza mahusiano ya karibu na kila mtu. Huwezi elewa, kuna siku utapata faida kwake. Hata kama hukupata faida ya kidunia, wewe mtengenezee, msaidie, mpe msaada, Mungu atakupa msaada zaidi. Baada ya kusema hayo, Ni wakati wa kumwachia Alhabibi kisha Sheikh Sisi kwa hadhara hizi.